Yeah, kama das kama kazi bana, kwaje hapa naitwa BinaTV, chimbo moja tu ambalo tunakuletea yale mastori ambayo yanatenda kupitia mitandao ya kijamii iwe kibongo, lakini pia tunavuka boda, tunakupeleka kule Unyamwezini kuweza kufahamu yapi ambayo yanabenga Kinyamwezi bana. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa, na leo nakuletea listi ya macelebrity ama watu maarufu wa kike ambao wanapatikana kupitia game la Bongo. Then sasa hapa nakuletea orodha ya wale ambao wanamiliki ndinga kali, yani orodha ya macelebrity wa kike ambao wanamiliki ndinga kali kwa hapa Tanzania. E bana, fahamu baadhi ya wasanii wa kike wanaotembea au kumiliki ndinga za kifahari kutokea nchini Tanzania. Ifuatayo ni orodha ya baadhi ya wasanii wa kike wanaomiliki au kutembelea magari ya kifahari. E bana, kono ni tazama hapo hivi ni gari gani ambalo la kifahari ushai kutembelea? Yaani hata kwa kupewa lift tu uta drop ya comment zeni, nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Sasa hapa nakwenda kupita na list ya wasanii wa kike ama ma celebrity ambao wanamiliki ndinga kali. Sasa nafasi ya kwanza inashikiliwa na Lady Jaydee, Jide JD, ambapo yeye anamiliki Nissan Murano. Na nafasi ya pili inashikiliwa na Nandy the African Princess ambaye anamiliki Range Rover BMW X1. Lakini pia nafasi ya tatu inamilikiwa na Wema Isaac Sepetu Tanzania City Art ama Chimama wa kwake Whozu, yeye anamiliki BMW 545. Lakini pia nafasi ya nne inamilikiwa na Ladies from WCB wa Safi, namzungumzia Zuchu ambaye sio kipindi kirefu kutokea saa hii ameweza kumiliki Range Rover. Tuliona kupitia Instagram yake aliweza kushare nasi kuhusiana na yeye on how ameweza kumiliki Range Rover. Lakini nafasi ya tano imekamatwa na Maua Sama Itimeka wa Iyo Kote back in the days, ambaye yeye anamiliki Toyota Vanguard. Sasa hii ndio listi ya macelebrity, masuperstar, watu mashuhuri ambao ni watano ambao wanamiliki mikwaju ya maana ambao wanatembea nayo since day one, ikiwa ni impact ya zile kazi ambazo anazifanya. Tunazungumzia Lady Jaydee, ni moja kati ya madada ambaye alitamba sana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, lakini pia Nandy the African Princess tunafahamu maunyama yake ambayo anafanya for this time, bila kumsahau Wema Isaac Sepetu. Kuna kipindi fulani hivi alikuwa kwenye kapo ambazo zina nguvu kifinancial. Sasa unaweza, you never know kwamba mitipula alipatia huko akawa anaiwekeza, lakini ukija kwa upande wa Zuchu anakuambia na pambana, usiniulize naishi vipi mjini. Sasa kwa Zuchu no doubt tunafahamu vile ambavyo anafanya, tunafahamu vile ambavyo anapambana, anasongesha gurudumu, so ni easy kwa yeye kuweza kuvuta Range Rover kwa sababu anapambana mdada watu till day one. Sasa kwa upande wa Maua Sama same to Zuchu tu, kwa sababu naye pia tunaona mitikasi yake, anafanya mbanga zake, mamitikasi anakwenda. Hiyo kote ilikuwa moja kati ya ngoma kali sana, joint kali ambayo iliweza kumtambulisha vizuri. I hope kwamba kupitia hiyo kote mamitipula mapesa maana aliweza kuyapata kupitia record joint ya hiyo kote. E bana, sasa kupitia listi hii hapa ndio utaamini kuwa wasanii wa kike wa Bongo Flava na Bongo Movie kifinancial bado hawajakaa sawa, kwa maana gari pendwa kwa kila msanii ni Range Rover, means kwamba gari zao bana hazienda mbali, tofauti na wasanii wa Bongo Flava. Ukija kwa upande wa Diamond Platnumz unakutana na Rolls Royce, Maskatadi unakutana nayo. Ukienda kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy unakutana na magari ya kinyama kabisa. Oh my God, tusiende kwa Harmonize tutaua kabisa, kwa sababu ni jamaa ambaye anapenda sana mitikasi ya mandinga. E bana, kwa lolote la kuchangia drop ya comment zenu garabaki ya kwa ajili ya kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Lakini question ni kwamba hivi ni gari gani kwa ambao unanisikiliza kupitia BinaTV, ni gari gani ya ndoto yako, ama ni ndinga gani ambayo unaishi ama unakaribia ama unatamani day one kuimiliki?
Usiniambie AST, usiniambie nanilio, wewe niambie ndinga ya kifahari ambayo unatamani day one kuweza kuimiliki. Kuna Mabugatti, Lamborghini, so kuna ndinga mbalimbali sana za kinyama kabisa. Yo, drop your comment, wishing sometimes inakuja kuwa true kabisa. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, unakuwa umekaa kijanja kabisa till day one kuanzia Monday up to Sunday. Yo, tunakuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea bana yale mamitikasi, yale mambanga yote ambayo yatakuwa yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Wakuuliza nani ambaye ana speak loud up, msanuaji hapa Jackson Jambele.